Mtazamaji wa Ajira Zetu TV, nimetembelea maeneo fulani hivi nikafanikiwa kukutana na msanii wa kizazi kipya. Kiujumla atatuambia yeye ni nani na safari yake ya muziki kiujumla pamoja na maisha yake. Habari yako?
Salama dadangu, mambo au
Mambo vipi? Poa. Sasa sisi ni kujibu basi ngoja nianze. Mambo vipi?
mambo mazuri.
Kabisa naona mambo mazuri, umeshaini una furaha mwenyewe. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Basaga MP4, msanii wa muziki wa kizazi kipya. Kwanza najisikia fahari kukutana na Ajira Zetu TV, na kama ambavyo TV yetu najieleza Ajira Zetu TV, na mimi kama msanii kijana wa Kitanzania nimejiajiri kwenye sanaa. Kwa hiyo mambo ni bol bol, tunasema
Kwa kiufupi ni kujiajiri ndo mambo ya mjini, tuachane masuala ya ajira.
ni mambo ya maokoto unazungumzia hapo, tuko vizuri.
Kwa kweli tuko vizuri kwenye masuala ya maokoto. Sasa sisi tunataka kujua safari yako ya maisha mpaka unafika kwenye mziki.
Kwa wale kwanza ambao wanifahamu, naitwa Basaga MP4, BASAGA MP4. Ni msanii wa muziki wa kizazi kipya na nimefanya nyimbo tofauti tofauti, na wimbo wangu unaitwa Nipo Njiani, nilifanya na 20%, na wimbo wangu unaitwa Safari, nilimshirikisha P Mawenge na Sentano, na wimbo wangu unaitwa Unikumbuke, niliimba na Nurueli, na wimbo wangu pia unaitwa Najuta Kuoa, nilimshirikisha Betukei, na wimbo wangu pia unaitwa Natafuta Bouncer ambao niliufanya mwenyewe, na wimbo wangu unaitwa Kifaa pia nilimshirikisha Nurueli. Kifupi nina nyimbo nyingi.
Na nyimbo nyingi.
Yes.
Na nataka kujua ni kipi kilikufanya mpaka ukaingia kwenye masuala mazima ya mziki wa kibongo. Wengine wanaitwa Bongo Flava, lakini siku hizi tunasema sana mziki wa kizazi kipya.
Na ni kweli ni muziki wa kizazi kipya kwa sababu ni muziki ambao sana sana tunadili na vijana. Kilichonifanya niingie, kwanza mimi nina kipaji. Na kwa mtu ambaye ananiona kwa mara ya kwanza au ananisikia leo kupitia Ajira Zetu TV, anaweza akaingia YouTube akaandika Basaga afu akaona nyimbo zangu, afu akawa amejua kwamba jamaa kweli ana kipaji au vipi. Kilichonifanya niingie kwenye sanaa kwanza, tuseme ni lengo kubwa ni kuelimisha jamii na kuiburudisha pia. Unanielewa? Ndicho kilichofanya niingie. Lakini pia kwa sababu ninajiamini na kipaji na niko vizuri, kwa hiyo sina shaka na sina hofu yoyote. Na aliyenipa kibali cha kuingia kwenye sanaa sio ni Mwenyezi Mungu ambaye kaniumba, kakuumba na wewe, na pia ametupatia kipaji, na ndio maana nimeingia.
Okay, sasa wasanii wengi naona kama wanapenda sana kiki, yani wanafanya mziki kwa kupitia kiki. Wewe hiyo umeionaje?
Unajua kufanya kutumia kiki maana yake unataka attention. Lakini kama unajiamini na kazi yako, haina haja ya kufanya kiki.
Wewe unaona kiki zinalipa au?
Wanaozifanya zinawalipa na wanahisi zinawalipa, na ndio maana wanaendelea kuzifanya. Lakini binafsi, unajua maisha sasa hivi yamebadilika. Mtu anaweza akawa anafanya kitu kabisa serious kabisa, watu wanahisi ni kiki, au anaweza akawa anafanya kiki kweli kweli, ikawa kweli kiki. Kwa hiyo yote kwa yote, kila mtu afanye anachohisi yeye kinamnufaisha na kinamlipa. Kikubwa tu usivunje sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na uwe tu sawa kwenye maadili. Kutafuta kiki maana yake ni kufosi kueleweka, kufosi kuaminika, kufosi kusikika, ndo maana ya kiki. Unajua kiki tafsiri yake kiki, wow, kama unazifahamu bodaboda au pikipiki, pikipiki zina kiki. Kwa hiyo ile kiki ni kufosi kwamba iwake. Kwa hiyo unaweza kuwa unafosi jambo lako lionekane, hata kama sio kubwa unalitafutia ukubwa, ndio tunasema ile kiki. Sasa hivi watu washaelimika, washakuwa na elimu, washajitambua. Unaweza ukafanya jambo lako kwa kulitengenezea kiki, alafu watu wanajua huyu jamaa anazingua au anatafuta kiki. Hata kama sometimes ni jambo la ukweli au uko serious, watu wanajua kwamba jamaa anatafuta kiki.
Okay, nachotaka kujua kingine ni mwaka gani ambao wewe umeanza kuimba?
Ni miaka kadhaa iliyopita, inaweza kafika hata 10 na kitu. Lakini sasa unajua, mimi naamini kila kitu kina wakati wake. Unaweza kuwa umeanza muda mrefu lakini watu hawajakusikia au wanakusikia kwa uchache. Mimi nina kauli yangu moja huwa inasema haya mambo yanahitaji muda. Naamini kila kitu kina wakati wake na kila kitu kina muda wake. Unanielewa? Hata wasanii wakubwa ambao tunawaona na kuwasikia na kuwashangilia na kuwasupport, wao pia walianza kufanya sanaa hizo, wakafika wakati Mungu akawajalia akawabariki, wakapata watu wakawapa sikio wakasikika, na ndio maana wamefika hapo walipo. Kwa hiyo naamini pia hata mimi Nitafika.
Unasema kwamba umesema kwamba mziki ni kipaji ambacho ulichonacho. Sasa nataka kujua ni yupi kwa kipindi ambacho unaanza mziki alikuinspire, yani alikufanya uingie moja kwa moja kwenye mziki?
Unamaanisha role model wangu yani?
Yeah.
Mimi nina ma role models wengi, lakini kwa umri wangu mimi naweza nikasema, unajua kuna ile kwa sisi watoto wa miaka fulani ambao sisi si watoto wa 2000 of course. Watoto wa miaka fulani 1900 hapo. Wakina Defao wale, wakina Awilo Longomba, wakina Koffi Olomide tumewasikiliza sana, wakina Marijani Rajabu. Lakini kwa mtu ambaye mimi alifanya mpaka nikapenda mziki kabisa kabisa, yani watu watashangaa, ni Yondo Sister. Yes.
Wow.
Kwa hiyo Yondo Sister mimi unajua kuna ile kuna album amesha kuitoaga mwishoni mwa miaka ya 90 hapa, kwa ile sikukuu za Krismasi, mwaka mpya, Maidi, unajua unakaa unaisikiliza. Kwa unajua unaanza kufatisha lugha ya wimbo huielewi, ila unaifatisha mpaka unaikalili.
Ndio kawaida yetu. Tunashika nyimbo kwa kufuata lyrics.
Kabisa. Wanasema music is a universal language. Kwa hiyo ni lugha ambayo tunapenda rhythm au tunapenda beats au tunapenda melodies, lakini kilichoimba ukielewi. Ndio muziki ulivyo.
Sasa lakini nataka kujua, yani mtazamaji mwingine anataka kujua kwamba ni msanii gani ambaye kwa saizi anakusupport. Unajua kila mtu anapewa support na msanii fulani. Tukizungumzia wasanii wakubwa ambao sisi tunamuona Diamond, tunamuona Marioo, tunamuona Alikiba, tunaona Harmonize. Kuna wale wasanii wakubwa ambao tunataka kujua ni msanii gani ambaye wewe anakusupport,
Kunisupport kwamba ananishika mkono au ananivutia?
anakushika mkono, na ambaye ukifanya kazi, ukitoa kazi anakwambia kabisa hapo umefanya vizuri.
No, mimi napenda kuongea ukweli. Kwa level yangu sijafika level ya kusapotiwa na watu wao au sijafika level ya kupongezwa na watu wao. Huenda kazi zangu wanaziona au hawazioni. Mimi nasapotiwa na mashabiki zangu, nasapotiwa na watazamaji wanaonifuatilia, nasapotiwa pia ndugu zangu wa Ajira Zetu TV. Kama hivi tunafanya kazi, tunaona tunafanya interviews, ndio maana yake watu ambao mnanisupport. Ila kwa wasanii wakubwa labda useme kwa wale ambao nimefanya nao kazi, na siwezi kusema kama wananisupport kwamba ndo wananilipia kila kitu, hapana, ila ni watu ambao tunaishi nao vizuri na maisha yanaendelea. Unajua kusapotiwa maana yake ni unashikwa mkono, mambo mengine yanaendelea. Of course wananisupport watu wengi, sio tu wasanii. Hata pia Ajira Zetu TV na wewe unanisupport pia. Ndio maana tuko hapa.
Asante sana. Kitu kingine nataka kujua ni unatamani kuja kuwa kama nani au unatamani kuja kufanya collab na nani katika muziki? Katika hao wasanii ambao unaona kabisa ni wakubwa.
Nisiwe muongo, mimi kwanza mimi sitamani kuwa kama fulani. Mimi natamani kuwa mwenyewe. Kwa sababu mimi ni mimi na wao ni wao. Nikitamani kuwa kama wao afu wao wawe kama nani? Kwa maana yake kutamani kuwa kama fulani maana yake mimi najikataa. Sema natamani kufikia alipofikia mtu fulani. Mtu yoyote ambaye kafanikiwa, kafikia malengo yake na tunamwona ni mtu mkubwa, tunamtazama kama mfano, mimi natamani kuwa kama yeye. Wote ambao wamefanikiwa natamani kuwa kama wao. Siwezi kutaja majina, ila wote ambao wamefanya nyimbo zao zimehit, wanafahamika, mashabiki wanawaamini na watu wanawaamini, natamani kuwa kama wao. Kwa kifupi, natamani kuwa kama yeyote ambaye amefanikiwa, iwe kwenye sanaa, iwe kwenye maisha ya kawaida, iwe kwenye biashara, iwe kwenye michezo, yoyote ambaye kafanikiwa natamani kuwa kama yeye, na Mwenyezi Mungu anijalie heri inshallah.
Na kuhusiana na msanii ambaye unatamani siku moja, yani ni ndoto yako kuja kufanya naye collab, ni yupi?
Kwa sasa hivi lazima utaje Alikiba, Diamond, Harmonize, Marioo.
Basi sema yule kutoka moyoni kabisa una wish.
Ile kutoka moyoni kabisa yani. Hata ikitokea hata Diamond, Alikiba, wote sawa. Sababu unajua sasa hivi kushakuwa kuna utimu, ukimtaja mmoja utagawa mashabiki. Kwa hiyo yoyote kati ya Diamond na Alikiba, yoyote atakayetokea au yoyote ambaye Mungu akinijalia kufanya naye kazi, mimi nitajisikia heri tu. Siwezi kusema ni Diamond peke yake au Alikiba peke yake au Marioo peke yake au Harmonize peke yake, hapana. Unajua ni wale A-list artists. Kwa hiyo maana yake ni yoyote ambaye nitabahatika kufanya naye, Mungu akijalia heri, iwe leo iwe kesho, mimi nitajisikia faraja.
Okay, kwa upande wa Tanzania ni wasanii gani ambao unawakubali kuanzia uimbaji wao na lifestyle zao?
Msanii wa kwanza Afande Sele, msanii wa pili Nay wa Mitego, msanii wa tatu Diamond, mwingine Alikiba, Marioo na wale wengine wote ambao hawafake, wanaishi maisha yale reality tunasema, vitu kama hivyo.
Diamond afeke?
Kwa mimi ninavyoona hafeki. Unajua maisha ya mtu ni wanasema uzuri wa kitu unaanzia machoni kwa anayetazama. Mimi naona hafeki. Ingawa kuna mtazamaji wa Ajira Zetu TV anaweza akaona ana feki, ila mimi namuona hafeki. Kwa mimi, yani kwa maono yangu namuona hafeki. Ila kuna mtu mwingine pia anaweza akatoa maoni yake.
Na vipi kuhusu wasanii wa nje ya nchi ambao unawakubali?
Wasanii wa nje ya nchi wako wengi, kuna kina Wizkid, kina Davido, kina Kizz Daniel. Tukienda Amerika kuna kina Trey Songz, Wiz Khalifa, kina Lil Wayne, kina Jay-Z. Unajua hao ni wasanii ambao ni wakubwa. Yaani mtu yoyote, nikupe mfano mmoja, unajua Diamond wakati anatoka angesema kama yeye ana wish siku kufanya kazi na Rick Ross, watu wangemcheka, wangeshangaa. Lakini akafanya naye na ni rafiki yake, wanapigiana video call, Insta live wanaenda. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vipo. Kwa mimi mwenyewe naamini pia kuna siku itatokea. Mwenyezi Mungu aitunze hii interview, dada yangu, na wewe pia unikumbuke Basaga. Kuna siku Mungu akifungua milango yake tutafanya vitu ambavyo sasa hivi ni story, ila kuna siku vitatokea.
Okay.
Unajua wanasema unachokitafuta kiko kwenye imani. Unachokitafuta kiko kwenye imani. Kwa kama una focus, unaishi na watu vizuri, una adabu, una heshima, unajiamini, unaomba kwa Mwenyezi Mungu, ipo siku mzee, yani ipo siku Mwenyezi Mungu anampa anayejituma na wanasema gonga, gonga mlango nitakufungulia.
Amina. Sasa katika list ya nyimbo zako zote naamini kuna ile nyimbo moja kali ukiisikiliza unasema hapa kweli nimetunga. Ni nyimbo gani?
Na nyimbo nyingi sio poa. Na wimbo wangu mmoja hivi bwana unaitwa Safari.
Safari.
Yes, nilimshirikisha P Mawenge na chorus alinifanyia Santano. Maisha ni safari, watu mnakunywa zipi huko? Take away, keshkeri iwe chupa kopo, mnapenda zipi vugu vugu, baridi za moto, ni kama pumzi na uhai. Ulipo tupo, ukipata usisahau, ukikosa usijidharau. Kumbuka ndugu, marafiki, majirani, au wasambazie upendo, maneno kwa vitendo. Unataka kuwa nani maishani? Jipambanie, unaweza kuwa wewe, naweza kuwa mie, inaweza kuwa leo, vipi kesho usifikie? Kama umechoka kutambaa, tembea hatua. Kuna milima na mabonde katika dunia, inuka, pambana, usitazame jana. E Mungu Baba nijalie kila napokwama. Wanasema fainali uzee na ligi ni ujana.
Nilikana ni ngoma nzuri sana, nimependa. Kwa kifupi ulikuwa unahusisha sana, unawashawishi sana vijana wapambane.
Sio vijana, ni mtu yoyote. Mimi ndio nyimbo zangu. Hata yes, hata yes, mapambano na kuamini kile ambacho unakitafuta.
Wapambane. Pambano.
Na sasa hivi nina wimbo wangu mpya nimeuachia uko YouTube, unaitwa Kabla Sijafa.
Tupe chorus nayo.
Nikupe verse kidogo.
Nipe verse.
Kabla sijafa, kwanza nataka nikushukuru kwa kuniumba. Umenipa mamlaka na uhuru wa kuitawala hii dunia yenye giza na nuru, nimiliki kila kilichomo, ila nsikufuru mbali na vilivyomo. Umenipa maarifa pia, ukanipa Quran, Zaburi ndani ya Biblia, ukanipa amri nizishike ili nisipotee. Dunia ikinizonga kimbilio wewe pekee. Watu wanakufa kweli na una mazishi yao, inakuja siku yangu nami niagwe kama wao. Kabla sijafa na tubu madhambi yangu yote, nikiteteleka nikianguka uniokote. Kabla sijafa kwanza nataka nikutumikie, nilitaje jina lako siku zote nikuimbie.
Nimependa sana. Sasa palipo na mafanikio tunasemaga siku zote hapakosi changamoto. Yaani changamoto ni zipo na zinakuja ili sisi wanadamu tupambane. Sasa ni changamoto gani kwenye muziki ambao unapitia?
Na changamoto zipo, kuna muda pia nachelewa kuachia nyimbo zangu kwa sababu labda ya kipato na nini, mimi sina maokoto.
Maokoto.
Tunazingatia maokoto. Kwa unajua watu wengi wanashindwa kuelewa. Muziki ni biashara. Biashara yoyote inataka mtaji. Inataka investment, na mtaji sio maneno, mtaji ni pesa, fedha. Kwa hiyo kuna muda nachelewa kutoa nyimbo zangu kwa sababu tu nakuwa sina kipato ambacho kinakidhi kurekodi, kufanya videos, kufanya promotions, kuachia nyimbo zangu kwa wakati, kuzifikisha media. Lakini tuseme tu Kila kitu kina changamoto kama hivyo, lakini mimi naamini ipo siku, sababu naamini najituma na uwezo ninao.
Amen. Sasa kuna ile changamoto kubwa ambayo kila binadamu lazima apitie. Tukisema baba, tukimzungumzia dansa siku moja, kama ni anapenda sana kudansa, kija kuvunjika mguu, utasema changamoto iliyonikwamisha mimi nilivunjika mguu. Tukizungumzia mtu anayesoma akikosa ada, anasema changamoto kwenye maisha yake iliyomkwamisha ni ada, akashindwa kufanya mambo fulani. Sasa nataka kujua ni changamoto gani kwenye maisha yako kubwa uliopitia mpaka ukasema hapa hii changamoto imenikuza.
Tunarudi pale pale. Unajua hizi kazi pia kuna ile mtu anakuona kama unapoteza muda, unadharaulika, hujitambui, huna future. Lakini tunafanya kwa sababu unajua mimi huwa naishi maisha ya nafsi ya kwanza, ile nafsi ya kwanza umoja mimi. Mimi nafanya kile ambacho kiko moyoni mwangu. Na naongea na Mwenyezi Mungu, nafanya ibada, nikikosa na tubu, nikikosea na tubu, nikikosa naomba, na nikipata nashukuru. Kwa hiyo kuna muda pia nakaa najifungia mwenyewe au nakaa sema mambo iko kimya, nafanya ibada, namuomba Mwenyezi Mungu, wewe ndio umenipatia kipaji, nijalie heri basi, nipe macho ya moyoni nione kesho yangu. Lakini pia mimi naona napiga hatua kwa sababu Ajira Zetu TV ni TV kubwa. Kwa hiyo mpaka tunafika tunafanya interview sasa hivi, maana yake mimi napiga hatua.
Ushauri wako juu ya wale vijana wanaoanza muziki na wale ambao wakiona muziki si kitu wanakata tamaa.
Nataka kwanza niwashauri, unajua sasa hivi kwanza inaonekana mziki au sanaa au tasnia yoyote kama imekuwa rahisi. Mziki sio rahisi. Kwa watu wengi wanaingia kwenye muziki wakiwa wanatamani kuwa kama fulani, ili hali kwamba uwezo wao au kipaji chao hakiwaruhusu kufanya sanaa, ila wanafanya kwa sababu tu wanaona kama ni rahisi. Kuna msanii producer rafiki yake, producer shemeji yake, producer kapanga kwao, anaamua tu kurekodi, kumbe hana hata uwezo. Unaelewa?
Hana kipaji, anaigaiga.
Hana kipawa.
Anadandia.
Safi, unaona? Kwa hiyo mimi kwa mtu ambaye anajiamini kweli ana kipaji na anajiamini anachokifanya, kwanza kwa imani yangu kukata tamaa ni dhambi. Kwa mimi ninavyoamini kukata tamaa ni dhambi. Mwenyezi Mungu amekupa kipaji na unajiamini, kwa nini ukate tamaa? Alafu watu wengi pia hawakati tamaa wao kama wao, ni wanakatishwa tamaa kutokana na watu ambao wanawazunguka, marafiki, ndugu zao wa karibu, au hata watu ambao walikuwa wanaamini kwamba nitasapotiwa na mtu fulani, alafu sijasapotiwa, inamnyong'onyesha. Lakini kama unaamini ambacho unakifanya na unajua kwamba una uwezo, unaendelea kufanya kazi, unaomba Mwenyezi Mungu akujalie heri. Kama hivi mimi naamini leo nitaongeza subscribers, nitaongeza viewers, nitaongeza wafuasi kwenye account yangu ya Instagram kupitia Ajira Zetu TV. Unajua Mwenyezi Mungu anavyokupa kuandikia barua. Leo hii dadangu tuko tunapiga story hapa na wasikilizaji na wafuatiliaji na watazamaji kupitia Ajira Zetu TV. Nani ambaye alikuwa nadhani kwamba leo mimi nitakuwa hapa? Ni Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye anatazama na anafuatilia, jambo zuri linakuja bila taarifa. Kikubwa tu ni kujiamini, kuishi na watu vizuri, adabu, heshima, kujituma, kuamini. Wanasema believing is seeing.
Okay, sasa tuambie Instagram unatumia jina gani, YouTube, kila sehemu. Yaani msikilizaji akishakusikiliza hapa akatoke.
Naam.
Msikilizaji kishatoka hapa bana, ukishatoka kumsikiliza msanii wetu, nenda katika YouTube account yake, subscribe, muongezee viewers, views, sikiliza nyimbo zake, proud, sambaza huko hatuwezi kumjua. Umemsikia hapo, anaimba vizuri sana. Wataje majina yako.
Kwa mtu ambaye leo ananitazama kwa mara ya kwanza, mimi Instagram natumia Basaga MP4, BASAGA MP4, 4 ile ya namba kabisa. Na TikTok natumia Basaga MP4, Facebook natumia Basaga TZ, lakini pia YouTube natumia Basaga. Kwa hiyo watu wanaweza kanifuatilia ndugu yao, jamani niko hapa jamani, naomba followers, naomba subscribers, nifuatilieni na uhakika kazi yangu ni nzuri. Kama ambavyo nimesema, sasa hivi nimeachia wimbo wangu unaitwa Kabla Sijafa, nimemshirikisha Saigon, pia chorus kanifanyia 16. Producer, maproducer wanne wameitengeneza, Master Keys, Franco, Echo Scout na ndugu yangu anaitwa Abeduka. Kwa hiyo ndugu zanguni wasikilizaji na wafuatiliaji wa Ajira Zetu TV, nawakaribisha kusikiliza na kudownload na kushare, Like na kucomment. Comment chochote, kama kuna sehemu unahisi siko sawa andika, kuna sehemu niko sawa pia andika, kwa sababu ndo tunafanya kwa ajili ya watazamaji ambao ni nyinyi, ambaye ni wewe. Nawashukuruni sana, Mwenyezi Mungu awajalie heri. Tusapotiane jamani, eh? Kuna ubaya kwani ukinisupport ndugu yangu, eh?
Kufikia hapo sina la ziada cha kukwambia mimi au cha kukwambia bwana BASAGA MP4. Cha kufanya sasa, hapo chini pana alama ya kengele, bonyeza kuimanisha kusubscribe, like, comment, share.
Na
Ukitoka hapo sasa ingia katika akaunti ya Basaga na ukafanya vivyo hivyo, ukalike, ukacomment, ukasubscribe kumwongezea viewers. Ni Mtanzania mwenzetu, ni best, yaani sijui niseme ni rapper, ni mtu ambaye anaimba vizuri kifupi.
kabisa. Kifupi ni artist.
Ni artist yeye mwenyewe anakuambia yeye ni artist. Fanya hivyo bwana, ili uwe wa kwanza kupata notification zetu au notification za Basaga pale tu zinapoingia. Hii ni Ajira Zetu TV na mimi ni Madam Gadi Official. Cameraman wangu ni Bwana Samuel, bwana mwenye manjonjo yake. Bila yeye mimi siwezi kufanya chochote. Shout sana.
Kabla sijafa kwanza nataka nikushukuru kwa kuniumba. Umenipa mamlaka na uhuru wa kuitawala hii dunia yenye giza na nuru, nimiliki kila kilichomo, nisikufuru. Mbali na vilivyomo umenipa maarifa pia, umenipa Quran, Zaburi ndani ya Biblia. Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Ajira Zetu TV? Kijana wako hapa, ndugu yako naitwa BASAGA MP4 na wimbo wangu mpya nimeuachia unaitwa Kabla Sijafa. Nimemshirikisha Saigon, pia nimemshirikisha 16. Ingia YouTube account yangu utazame, usikilize, download, pia share kwa ndugu jamaa na marafiki wapendao. Instagram yangu natumia BASAGA MP4, YouTube natumia Basaga, TikTok BASAGA MP4. Pia usisahau kusubscribe bwana, Ajira Zetu TV uweze kupata notification, upate mahabari, ma interviews moto moto kama hivi. Bwana, boom bye.